Kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Maana watu wanatarajia kusikia kwa watu ambao wameokoka zamani, kutiwa moyo na watu waliokoka zamani. Lakini utashangaa watu waliokoka zamani hawa ndio ambao wanavunja moyo watu wengine kuliko wanavyofikiri. Wamebaki wanasema, wakimwona mtu anakazana, anakuja hapa kufanya usafi katika kanisa, anaitenda kazi ya Bwana katika kanisa la nyumbani, anaingia katika shule ya uinjilisti, anataka kutenda kazi ya Bwana, anataka kuwafuatilia watoto wachanga kiroho, anakazana kuhudhuria ibada zote, anakazana kuja kila ibada, anatoa nauli, anakuja kila ibada kutoka mbali. Utasikia watu wa zamani wanasema, unajua sisi tumeokoka zamani. Tena sisi unajua ndio waanzilishi katika kanisa hilo la Full Gospel. Unajua jengo lile wakati ukumbi namba 1 sisi ndio tuliojenga. Unajua namna hii utakuwa maskini. Namna hii utakuwa maskini. Hii nauli kila ibada utapata wapi namna hii? Unawezaje kwenda kila ibada? Eti unamtumaini Bwana, unajua mwisho utakuwa maskini. Huna nafasi hata kufanya shughuli zako. Unajua lazima kuwa na hekima. Unajua lazima kuwa na hekima, uwe na akili. Unajua maandiko yanasema tumieni akili kama iwapasavyo. Unajua yaani hivi namna hii utapata matatizo. Unajua uongozi ni kazi ngumu. Hata sisi tulikuwa viongozi kabla yako yakatushinda. Unajua hata watu wengine walikuwa viongozi yakuwashinda. Lakini wewe umekuja juzi juzi, tunahangaika. Mhudumu wakati wote. Utende kazi ya Bwana. Wewe sisi na sisi tulikuwepo, lakini tulipopata nafasi ya kuchoropoka, hatutaki tena uongozi tena. Hatutaki tena uongozi tena wala kusikia habari zake. Maana tumekuwa maskini, lakini sasa unaona sasa tunaanza kujenga. Wako watu wanamea ambao baada ya kuzungumza namna hiyo, watu ambao ni wachanga, ambao wanategemea kupata nguvu kwa watu hao waliotangulia, wanategemea kwamba wangeweza kusonga mbele, wanategemea kwamba kama ni mtu wa zamani, kama ni mtu wa zamani, nena kama mtu wa zamani uliyejaa neno la Bwana. Lakini kama ni mtu anasema, nimekuwepo miaka 10 katika wokovu, nimeokoka miaka 15, mimi ndio watu wa mwanzo mwanzo, mimi ni kiongozi ambaye nimeshakuwa kiongozi wa siku nyingi, halafu unasema kama yamemshinda fulani, kama yamemshinda fulani, wewe unaweza. Kama unajua mambo haya bwana. Mambo haya bwana. Mambo haya ni magumu. Lazima kwenda kwa kiasi bwana. Mambo haya ni magumu. Nyamaza kimya ndugu yangu. Ndio maana mapigo yamekupata hata hujui yametokea wapi. Ndio maana mapigo yanakupata, unaburuzwa, unaonekana kama unafanikiwa muda mfupi tu, hili hili mara hili mara lile. Mapigo ya wana wa Israeli yanakuja katika kanisa hata leo. Watu wanapigwa hawajui hata yametokea wapi. Kwa sababu kama wewe unatarajiwa kuongoza watu, kama wewe ni wa zamani, utanena kama mtu wa zamani, utaongoza watu wengine katika haki. Hata kama wewe sio kiongozi, utakapomwona mtu anataka kuingia shule ya uinjilisti utamtia moyo. Utakapomwona mtu anataka kutenda kazi ya Bwana utamtia moyo. Utakapomwona mtu ambaye anakwenda kanisani anatoa nauli kila wakati utamtia moyo. Utakapomwona mtu anawaza mambo ya rohoni utamtia moyo. Lakini kama unamvunja nguvu, wewe unamkatisha tamaa, hawezi kuwa na roho wa Mungu. Hawezi kuwa na roho wa Mungu. Mungu hawezi kupendezwa nawe hata kidogo. Wako watu wengine ambao utaona wanakwenda katika makanisa mengine vijijini, wanakwenda katika makanisa mengine wilayani, wanakwenda katika makanisa mengine mikoani ya Full Gospel, wanafika kule na wakati mwingine wanajitambulisha haraka haraka. Mimi nimetokea kanisa la Full Gospel makao makuu. KAKOBE namsikia usiku na mchana. Mtumishi wa Bwana huyu ndio mchungaji wetu. Namsikia kila siku. Basi utegemee uone basi yule anatoka makao makuu labda atakuwa kielelezo. Hata ibada hahudhurii kule. Hata ibada hahudhurii kule, na baadaye anajivutavuta tena, akihudhuria anachelewa. Ibada imeanza masaa mawili yamepita, ndio namuona anaingia ingia huyo wa makao makuu. Makao makuu sasa anaingia. Halafu hatimaye ibada ikimalizika, muone akiwa nje. Akiwa nje baada ya ibada anaanza kupiga kelele. Kweli. Vijana naona mna bidii sana. Mnaona vijana mna bidii sana, lakini inataka moyo kuwepo Full Gospel. Inataka moyo. Mnaomba neema.
Mnaomba neema, ni inataka moyo. Inataka moyo. Huyu ni mwaka wangu wa 4 niko hapa, lakini niko hoi. Hey. Unafikiri utasalimika kupata pigo? Unafikiri utasalimika kupata pigo? Unataka kuharibu kazi nzima ya Bwana. Unafikiri utasalimika kupata pigo? Unakusanya makundi makundi katika nyumba ili uwavunje moyo kuendelea katika imani, ili uwakoseshe imani yao ya kwenda. Wako watu wengine wanataka kufanya malipizo ya ndoa, badala ya kuwatia nguvu na kuambia inawezekana, inawezekana, na kuwatia, unaanza mwenyewe, unafikiri utaishije kama huna mke? Huyo ni kweli sio mke wako, lakini utaishije baada ya hapo? Utaishije bila huyo mume? Kweli sio mume wako, lakini utaishije baada ya hapo? Unajua, ujifikirie sana kabla hujafanya hayo. Wewe Bwana, ikawaje? Ikawaje? Mkutano wakalia. Kama unawafanya watu walie tu wakati wote, wavunjike moyo, wafikie mahali kutamani kurudi Misri, bila shaka utapata sehemu yako katika pigo. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Si afadhali turudi Misri na tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri? Maana yamewaingia, yamepenya. Aliposimama baadaye Yoshua mwana wa Nuni na Caleb, watu wa mashujaa wa imani, waliposema maneno ya imani hawakutaka kusikilizwa. Watu wako wepesi wepesi kupata maneno ya ajabu ajabu tu, maneno ya ajabu ya kuwavunja moyo yana nguvu, ya hayo ndio yanapokewa haraka kuliko maneno ya kweli. Maneno ya kumtukuza Mungu na kuonyesha nguvu za Bwana na uwezo wake hayapokewi haraka kwa watu wengine. Wanapokea maneno ya ajabu ajabu tu ya kiibilisi na kishetani, hayo ndio wanachangamkia na kuyafanyia kazi. Na ndivyo ilivyokuwa hapa. Wakasimama Yoshua na Caleb, na wenyewe wakasema, tangu mstari wa 6 hapo, wakasema nchi ile ni njema mno ajabu. Na mstari wa 8 kuendelea anasema, ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi ya tupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, lakini msimwasi Bwana. Lakini msimwasi Bwana. Watu ambao wanasimama katika kanisa la nyumbani na kuona uasi uko hapo, watu wanaposimama katika kanisa fulani na kukemea uasi, hawa hawapendwi na watu wa namna hii. Hawa hawapendwi na watu wa namna hii. Ndivyo ilivyokuwa kwa hawa waliposema hivyo ikawaje? Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi. Msiwaogope. Msiwaogope. Akisimama mtu yeyote ambaye anawaambia watu katika kanisa la nyumbani, inawezekana kuleta wageni kila Jumapili, inawezekana kuleta wageni kila Jumapili, hata kuwalipia nauli pale inapobidi mpaka wanapoweza kusikia neno la Mungu na kulielewa na kuelewa maana yake. Inawezekana kabisa kwenda katika kila ibada, inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Wako watu wengine ambao tayari baada ya mtu huyu kusema hivyo wanaanza kukusanyana na makundi makundi. Mtu huyu unaona, eti inawezekana kuleta wageni, anataka tufilisike. Unawezaje kutoa nauli kila siku unamtolea mtu? Anataka tufilisike. Watu hawa bwana, kimbele mbele, kimbele mbele, kimbele mbele. KAKOBE akisema leta wageni na kimbele mbele, sijui anapata nini kwake, kimbele mbele. Wewe, ndivyo ilivyokuwa kwa watu hao. Lakini msimwasi Bwana wala msiogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Aha. Aha. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Matokeo yake ilikuwa nini? Ilikuwa nini? Ilikuwa nini?
Mstari wa 26 kuendelea. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, je, nichukuane na mkutano mwovu ninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya Wanaisraeli wananung'unikia. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Hawa wakafa si ya miaka 20 na zaidi, wote wakaanguka mizoga. Unaweza kuona, unaweza kuona, unaweza kuona. Kama watu wanakuja kwetu wanatuvunja moyo tusiendelee katika imani, usijali kwamba huyu mtu eti ameokoka mwaka 47. Usijali kwamba mtu huyu eti yeye aliwahi kuwa kiongozi gani. Mimi najua nimeongoza zoni chungu mzima, mimi sijui nimewahi kuwa mchungaji. Uliwahi, lakini sasa wewe ni shetani, hamna tofauti yoyote. Nimewachagua thenashara na mmoja wenu ni shetani. Yuda Iskariote wakati anajinyonga, huwezi kusema pale wakati anajinyonga, yuko kwenye kamba anajitundika. Na mimi najitundika, na nyinyi mjitundike, maana na mimi niliwahi kuwa mtume. Nenda peke yako motoni, Yuda Iskariote. Sisi tuko upande wa Bwana. Na awa yote ambaye anasimama na kusema haiwezekani, haiwezekani kukaa, sheria zimezidi, haiwezekani, kanuni juu ya kanuni zimezidi, mambo haya yamezidi, mambo haya yamezidi. Unajua mimi ni wa zamani kuliko nyinyi, unajua mimi ni wa zamani kuliko nyinyi. Nyinyi mnajua nini? Ninyi mnaanza kutenda kazi juzi juzi, hamjui lolote. KAKOBE namfahamu kuliko nyinyi, hamna lolote. Mwambie wewe unamfahamu, unaenda motoni, nenda peke yako. Kama unaungana na watu wa namna hii, na wewe unakubali kuendana na maneno ya hao badala ya kushika maneno ya Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune, unaangamia kama watu hao wa miaka 20 kuendelea juu. Watu wazee, wazee wa zamani. Mungu anachukia sana watu wa zamani. Sijui kama una habari. Wakabaki matineja, wakabaki wachanga wa kiroho ambao hawakutoka Misri, walizaliwa tu jangwani. Wale wote, nyinyi mnajua nini? Wakati Farao anapiga mapigo 10, sisi tulikuweko, nyinyi mlikuweko, vijana wadogo, nyinyi mlikuwepo wapi? Sisi tunajua Bwana, haya mambo yamezidi. Musa huyu amezidi Bwana, too much Bwana Musa. Wote wazee, wote wakamalizwa. Hawa wazee hawa, mimi ndiye mwanzilishi wa kanisa. Mwanzilishi wa kanisa ni Yesu. Wewe da Allah, eti mimi ndio mwanzilishi wa kanisa, mwasisi. Unafikiri CCM hii? Allah, unafikiri TLP? Hii sio chama cha siasa. Mwanzilishi wa kazi ni Yesu peke yake. Allah. Mimi ndiye mwenyewe. Mwenyewe katika nini? Mwenyewe si tuone maisha yako. Kama umekaa miaka 10 kanisani, tuone maisha yako. Tuone kwamba unaishi kama Yesu. Huishi kama Yesu. Mimi ni wa zamani. Wewe ni wa zamani, joka la zamani. Shetani kwani unafikiri ni wa leo? Ala. Na Mungu akaondoa watu wote wa zamani, wote. Nataka kubaki na wachanga wachanga wa juzi juzi. Ndio maana kuna wakati viongozi wa zamani wote wanatupa nje, damu mpya inaingia. Halafu nasema KAKOBE sijui imekuwaje? Kigeugeu, amewatoa zamani wote, amebakiza mateenager vitoto vidogo vidogo. Ndio ndivyo kwa 20 chini ndio wakabaki. Baada hapo likaja pigo la tano. Pigo la tano sasa Mungu akawageukia wale viongozi, wale ambao wamewapotosha watu hawa. Angalia, alianza kushughulika na wale waliopotoshwa kabla hata viongozi wao. Baada ya wale kuangamia, Akawageukia wale watu sasa. Yeye akaona hawa wafe taratibu kwa tauni, kwa mateso ya tauni. Hawa watu walileta habari mbaya na kusema hatuwezi kupanda bila shaka. Wameona neno la Mungu ni uongo. Aliyesema kwamba ninawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali, amemwona Mungu ni mwongo, hawezi. Hatuwezi kupanda bila shaka, tupigane na watu hawa. Hatuwezi. Hawa ikawaje? Wakafa kwa tauni. Hilo ni pigo sasa la tano, kufa kwa ugonjwa wa tauni kwa wale walioleta habari mbaya na kuwavunja watu moyo. Hesabu 14 sasa mstari wa 36 mpaka mstari wa 38. Kisha watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi waliorudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioileta habari mbaya ya nchi wakafa kwa tauni mbele ya Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Out. Hao wengine wakafa kwa tauni. Hilo likawa ni pigo la tano. Baada ya hapo likaja pigo la sita. Pigo la sita lilikuwa juu ya wana wa Kora. Wana wa Kora walishushwa shimoni wakiwa hai. Kwa nini? Walifanya uasi dhidi ya kiongozi mkuu Musa na mtumishi wa, walifanya uasi juu ya kiongozi mkuu mtumishi wa Mungu Musa, kama tunavyosoma katika Hesabu 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 33. Hawa walikuwa viongozi katika kanisa, walikuwa ni wasaidizi wa kuhani, Walawi, wasaidizi wa kuhani, wana Walawi. Lakini wakaona wanataka na ukuhani pia, wanataka kuwa kama Musa, wanajifananisha na Musa na kuona Musa na nini kuliko wao. Kuna kitu gani ambacho anacho ambacho wao hawana? Na ikawaje? Kuanzia mstari wa kwanza unaona juu ya watu hawa, na wakakusanyika kinyume. Mstari ule wa tangu wa kwanza tunaona juu ya wana wa Kora hawa, Kora na wanawake nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Viongozi hao wanainuka na wakakusanyika kinyume cha Musa. Ndio unapoona leo wako watu wanaokusanyika kinyume cha kiongozi mkuu, si mambo ya ajabu. Hakuna jipya chini ya jua, yaliyotendeka sasa yalikuwako tangu zamani. Na wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni, nakwambia ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Ni nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Ni nini? Kwa nini unajitukuza tukuza tu Musa, Musa wewe tu wewe usibabaishe Musa, unafikiri unataka kutufanya, unataka tukuabudu wewe? Mstari wa 8 kuendelea. Mstari wa 8 kuendelea. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi. Labda tuanze mstari wa 6 kuendelea. Fanye neno hili, toeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote. Vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi enyi wana wa Lawi. Kazi ya kuweka uvumba mbele za Bwana ilikuwa inafanywa na makuhani. Kwa hiyo Musa akasema ijulikane nani kuhani. Si ninyi mnataka kufanya kazi ambazo zinafanywa na kuhani? Si ninyi mnataka kufanya kazi za mtumishi wa Bwana? Usaidizi hauwatoshi? Basi wekeni uvumba na nyinyi fanyeni kazi hizo, halafu tuone ni nani atakayemchagua Bwana. Na kwa kiburi na jeuri wakaweka uvumba, wakaweka uvumba katika vyetezo, na wakasema na sisi ni watumishi wa Bwana, usibabaishe lolote. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana, sio kinyume changu mimi, sio kinyume changu mimi Musa. Kwa sababu wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana, Na Haruni, je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathan na Abiramu wana wa Eliab, nao wakasema, hatuji sisi, hatuji. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha ukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala ukutupa urithi wa mashamba na mashamba mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Angalia jeuri ya watu hawa, angalia jeuri ya watu hawa. Ndivyo wako watu wako na mimi mpaka leo. Huwezi kutubabaisha Musa, wewe unatubabaisha nini? Huwezi kutubabaisha wewe Musa, unatubabaisha nini? Musa, usitubabaishe, imetosha bwana. Unataka kututoboa macho wakati wote tu amri, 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 maelekezo, maelekezo, tukufuate, tukufuate. Wewe ni nani? Tukuabudu wewe? Wewe ni nani? Na wanasimama watu wa namna hii katikati yetu ambao nao watakuwa ni vichwa juu, watakuwa ni vichwa, vichwa vimepamba, vichwa vimepamba, na wanatamba, wanasema KAKOBE, unafikiri ananibabaisha mimi? Nyinyi mnamfuata fuata KAKOBE tu wakati wote, akisema hivi mnafuata, akisema hivi mnafuata, akisema hivi mnafuata. Mimi thubutu kwangu bwana, mimi sio mtu wa kuburuza buruza tu. Unafikiri mimi sio mchezo? Na wakati mwingine tukimaliza ibada kama hii, wanakuwepo watu hapo nje, nao wataweka makundi makundi, wakienda huko na kule. Umesikia? Umesikia? Na wewe maneno hiyo yamekuingia. Bwana, msibabaishe babaishe, sio mimi bwana. Kama ni mapigo yanijie mimi. Unafikiri mimi nababaisha babaisha? Sitaki vitisho bwana. Sema, endelea kusema. Unakuja hapa unasema mimi nimetumwa, nimetoka usalama wa taifa, nimekuja kupeleleza. Unaweza kumpeleleza Mungu aliyekuumba wewe? Nenda kapeleleza ba. Sasa kumpeleleza KAKOBE wewe, unajua alitokea wapi? Nenda kapeleleza walevi, wavuta bangi. Ni mnakubali kubali tu, mnakubali kubali tu. KAKOBE kwani lazima wewe mwenyewe tu. Lazima wewe mwenyewe tu. Unafikiri hapa ni TLP? Kanisa hili lazima tulisambaratishe. Tangu mwanze mmeishia wapi mwisho wenu? Nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa. Mmekuwa mnaonaona dini tu Tanzania, hamjui maana ya kanisa. Mmekuwa mnaonaona dini tu, hizi dini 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 tu. Na ingia liturujia liturujia kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Msalaba weka juu, weka chini, unafikiri. Mahali ambapo yuko Musa unakaa chini unatulia. Hapa sio mahali unapoweza kuja kusema kupeleleza, unaleta ulimi hapo, ulimi huo utafyekwa. La. Ulimi peleka baa. Wewe unavuta sigara mimoshi harufu nzima, alafu unaweza kushindana Bwana. Meno yako yamekuwa meusi kwa ajili ya sigara, unaweza kushindana na Mungu? La. Hebu angalia uso wa KAKOBE, unaweza kuangalia uso kwa uso hivi? Angalia. Ndio. Ukimwangalia KAKOBE lazima utainamishe macho. Ukikutana na watu wanamea, wacha mchezo. Ingia hapa, shika adabu, toka nje, alafu kama yamekushinda nenda kule Katoliki. Wakaja watu hao wana Kora, hatuji sisi. Hatuji. Musa hatubabaishe. Watu wanamea wanatamba, lakini kwa muda mfupi. Wanatamba kwa muda mfupi. Biblia inasema shangwe ya waovu ni ya dakika chache. Ikawaje juu ya wana wa Kora? Musa akasema basi na ijulikane, siku zote Mungu atasimama upande wa mtumishi wa Bwana, usidanganyike. Akasimama upande wa Musa, ikawaje? Ikawaje?
Utaona katika mistari inayofuata, hatuna muda wa kusoma. Shimo likafunuka, wakamezwa wote, wao na wa nyumba zao. Wao na wa nyumba zao wakamezwa. Katika Hesabu ile sura ile ya 16, Hesabu sura ile ya 16, maandiko yanasema katika mstari ule wa 33, mstari ule wa 31 sasa mpaka mstari wa 33. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka. Ikapasuka. Nchi ikafunua kinywa chake. Nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao, na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Wakafunikwa kwenye shimo wakiwa hai na vyombo vyao na kila kitu na familia zao na koo zao. Halafu wale 250 waliowapa support. Wewe kama unawapa support watu waasi, badala ya kuwakemea na kuambia wewe unawezaje kusema kinyume na mtumishi wa Bwana, unawezaje kuja kuniambia maneno kinyume na mtumishi wa Bwana, na kuwakemea na kuwarudisha katika maandiko. Kama unawapa support, unawabebea vyumba vyao, unawakaribisha katika nyumba yako, unawaletea na watu wengine wasikilize, na unakaa nao, eti mnazungumza nao, badala ya kuwakemea na kuwashughulikia na kuwanyoshea kidole ili wapate kujua wamekutana na yeye aliye upande wa Bwana. Badala ya kushughulikia hivyo, unawasupport, utakuwa kama wale 250 ambao hawa walipata pigo jingine ambalo ni pigo la saba. Watu 250 kuteketezwa kwa moto. Hesabu 16 mstari wa 35 hapo. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. 250 wote wakateketezwa. 250 wote waliowasapoti waasi wakawa wamefanya dhambi ya kukubaliana nao wayatendao. Kama unatikisa tu kichwa, unasikia mtu anazungumza kinyume na mtumishi wa Bwana, halafu unatikisa kichwa, unakwenda nyumbani kwake na kumfanya huyu ni mwenzi wako, na unatikisa kichwa, unakaa pamoja naye, unafanya shughuli pamoja naye. Mtu anamea ambaye hayuko upande wa Bwana, mtu muasi anatengwa. Lucifer alitupa kabisa kutoka juu mbinguni, akatengwa kabisa na kuonekana ni kitu dhaifu, akawa kioja mbele ya watu. Na vile vile anasema mtu awaye yote, maandiko anasema mtu awaye yote ajiepusheni na watu wa namna hii. Hatuwatembelee majumbani mwao, hatuwatembelee majumbani mwao watu waasi, hatuwatembelee majumbani mwao, hatushirikiani kwa lolote. Unapokuwa unajaribu kufanya lolote, nimekuja fundi seremala, unitengenezee meza, unitengenezee kabati, unitengenezee sijui jukwaa. Unapofanya chochote cha kushirikiana nao, wewe nawe unahesabika kama hawa 250 walioteketezwa kwa moto. Ndio maana huenda mapigo yamekuja kwako bila kujijua, kwa sababu maandiko yananena wazi juu ya watu hawa. Warumi 16 mstari wa 17, ndugu zangu na wasii, waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Maandiko yanasema watu wa namna hii si watu ambao tunatakiwa hata kuwapa salamu. Mtu ambaye anampa salamu anazishiriki kazi zake mbovu. Mtu ambaye anampa salamu mtu mwasi, mtu ambaye amesimama kama wana wa Kora na kujaribu kuwashawishi watu wengine wewe upande wa Kora, mtu anayempa salamu anazishiriki kazi zake mbovu. Maandiko yanasema katika waraka wa pili wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka 11, kila apitaye cheo, mtu yeyote anayejifanya mjuaji zaidi ya kiongozi mkuu wa kanisa, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Mtu akija kwenu naye haleti, yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyu ana Baba na Mwana pia. Mtu akija kwenu naye haleti mafundisho hayo, msimkaribishe nyumbani mwenu, wala msimpe salamu, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu.
Unapotengwa na kuwekwa mbali, ndipo unapoweza kujua kwamba kabla hujaenda mbali, ndipo unaweza kujua kabisa hapa tumefanya uasi, hapa tumekengeuka, tumekwenda mbali. Lakini pale tunapowapa support kama watu 250, na wanaweka vyetezo, na wanaweka uvumba, na wanawasaidia wana wa Kora, Mungu akaugeukia akashusha moto ukawateketeza. Hilo likawa pigo la saba. Kaka zangu, dada zangu, mapigo yanaendelea leo. Watu wengine wanafikiri ni mpaka moto ushuke kwao. Kumbe kuna mapigo yanakwenda chini chini, unashughulikiwa tu kazini kwako, kibiashara kwako, familia yako. Kuna vitu tu ambavyo vinakuja tu moja baada ya jingine, moja baada ya jingine katika mwili wako, hata hujui yanatokea wapi. Ndio mapigo hayo. Kama usipokuja mbele za Bwana mapema, ukamlilia Bwana kwa huzuni, ukasema Bwana nimepigwa, Bwana nimepigwa, nimekuwa nimesubiri ni kidogo tu nife Bwana, mapigo yataendelea, moto utaendelea kuwaka katika marago yako. Hatimaye nikaja pigo la nane, watu 14,700 kufa kwa tauni. Kwa sababu gani tena? Kumnung'unikia Musa. Kaka zangu, dada zangu, ni muhimu kuelewa ulimi una tatizo kubwa sana. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa mkamilifu tunamjua kwa ulimi wake. Ulimi shetani hutumia sana kunena maneno mabaya, na shetani amewaangamiza watu wengi kwa kunena mabaya kinyume cha watumishi wa Bwana. Wakati mwingine watumishi wa Bwana wanaona mbali kuliko wewe, wanafanya hili au lile, hata ujue wanachokifanya. Nyamaza kimya, kwa sababu hujui wanayofanya. Kile ambacho una ufunuo nacho, nyamaza kimya kuliko kusema. Usubiri taratibu, mambo yatajiweka wazi. Kilicho cha Bwana kitawekwa peupe hatua kwa hatua. Lakini pale unaporopoka tu na loloma katika mdomo wako, unaweza kujikuta unaingia katika mapigo mazito. Na ikawaje? Watu 14,700 wakafa kwa town. Kwa nini? Wanamnung'unikia Musa tena na kuendeleza uasi kinyume cha mtumishi wa Mungu Musa. Hesabu 16 mstari wa 41 mpaka 50. Tunaposogea sogea mwisho mwisho, lazima tukumbuke. Ndio maandiko yanasema kama mambo haya yamekupata kwa sababu umetenda kwa mfano wake. Unaweza kuwa unaomba, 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 mambo yako vile vile. Mimi Biblia inasema baadhi yenu wamelala, baadhi yenu hawawezi. Na unaomba, unaomba, unaombewa wapi? Wapi? Yamesimama tu. Kuna matatizo wakati mwingine. Kuna matatizo. Lazima ujue kuna wakati mwingine ni mapigo ya Bwana yanakuja juu yako, lakini huyajui, huna maarifa hata kujua kwamba huwa yanakuwepo mapigo kwa wana wa Israeli. Unafikiri mapigo ni kwa Farao peke yake na kwa wana wa Misri? Sio hilo tu. Sasa angalia hapa, watu 14,700 wanakufa kwa town. Hesabu sasa sura ya 16. Hesabu 16 mstari wa 41 mpaka mstari ule sasa wa 50. Wamekufa wana wa Kora, wamekufa wana wa Kora na wale 250 wameteketezwa kwa moto, bado wanainuka watu wengine. Wewe Musa, kwa nini umewaua watu hawa? Kwa nini umewaua watu wa Bwana? Wanaita watu wa Bwana. Wewe Musa, kwa nini umewatimua viongozi hawa wa kanisa? Wewe, kwa nini umefanya hivi na vile? Kwa nini umefanya hivi na vile? Wewe kauze mchicha sokoni. Usiingilie kazi ambayo huijui. Usiingilie kazi ambayo huijui. Ikawaje? Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema kukutania, na tazama hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Ondokeni. Kawache. Mstari wa 49. Tauni ikashuka ikaanza kutafuna. Mstari wa 49. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Angalia maneno hayo. Kaka zangu, tujihadhari na ulimi. Unapokuwa unajaribu kuwashawishi watu wasiimbe kwaya, unapojaribu kuleta makundi makundi katika kwaya, uogope.
Uogope. Unapokuwa unajaribu kushindana na kazi ya Mungu, uogope. Unapokuwa unajaribu kuwafanya watu wasifanye kazi ya Mungu wakati Roho Mtakatifu analia, anaugua kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kwamba watu waokolewe, watu wanataka kutenda kazi ya Bwana, wewe unawashusha nguvu, unawavunja moyo. Uogope, uogope, uogope kutumia ulimi. Kaja tena pigo la 9, watu wengi kuumwa kwa nyoka, watu wengi kuumwa kwa nyoka za moto na kufa. Kwa sababu gani? Tena kumnung'unikia Mungu na Musa. Hesabu 21 mstari wa 5 mpaka wa 6. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula kidhaifu. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakaoma watu wengi wakafa. Ndiyo. Pigo la 10, kuuawa kwa watu 24,000. Kwa sababu gani? Walifanya uzinzi na uasherati na kuisujudia miungu. Wako watu wengine ambao wako hapa wakielezwa habari za uhusiano wanawake na wanaume katika kanisa, hawako makini, wanataka kuleta uasherati na uzinzi katika kanisa. Wanataka wakiambiwa mwasherati huyu, mzinzi huyu hatakiwi kuonekana katika kanisa la nyumbani, wanakuja juu. Kwa nini? Kwa nini watu wanatengwa? Kwa nini watu wanatengwa? Unataka kuleta uasherati ndani ya kanisa la Mungu. Uasherati na uzinzi. Unataka kuleta uasherati na uzinzi. Maandiko yanasema uasherati usitajwe kwenu kamwe. Kamwe usitajwe. Si swala tu kutajwa, usionekane kutajwa. Si tu kuonekana kwa vitendo, kutajwa. Unataka kuleta uasherati hapa. Na unaambia watu, hey, nyinyi hapa, hey, nyinyi hapa. Si mnakwenda tu mnabeba mtu yote barabarani, mnaoana na tu naye, halafu mnakuja mnaendelea tu ibada zenu hapa. Unataka kuleta uasherati na uzinzi hapa. Hesabu 25 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kaka zangu, dada zangu, maovu yataendelea kuwako. Siku za mwisho yatazidi kuliko tunavyofikiria. Upendo wa wengi utapoa. Utashangaa baada ya moja baada ya jingine, baada ya moja baada ya jingine, utashangaa huyu naye amefanya hili, huyu naye amefanya hili, na mwingine alikuwepo hata kwenye somo la leo, bado anafanya hili, bado lile. Ndio maana Biblia inasema kama umejidhania umesimama, na wewe uangalie usianguke. Basi Israeli akakaa Shitimu. Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu. Hawa ndio walikuwa 1,000, viongozi wa kanisa. Watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua. Wakatundikwa kama mfalme wa Ai, wakatundikwa kama mshikaki mbele ya jua. Viongozi wa kanisa. Na wanafikiri kiongozi wa kanisa anaheshimika kiasi hicho. Ataheshimika wakati bado ni mtii mbele za Bwana. Lakini pale ambapo analeta uasi, anaweza kutundikwa kama mshikaki mbele ya jua. Hawa 1,000 ni mbali ya 23,000 waliofuata, jumla yao ndio 24,000. Basi Musa akamwambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Na tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Midiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo alipokuwa walia mbele ya mlango wa hema ya kukutania. Naye Finehas mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hilo, akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. 24,000 hesabu yao.
24,000 hesabu yao. Kaka zangu, dada zangu, hapa ndio mahali tunapotakiwa kuwa makini tunapomalizia sasa. Hili ni swala la kufa na kupona. Usimwangalie aliye kushoto kwako, aliye kulia kwako. Kama umeshiriki katika moja kati ya haya, umekuwa unahusika kuwavunja watu moyo. Wakati mwingine watu wanatoa fungu la kumi kwa uaminifu, unavunja watu moyo. Wakati watu wengine wanatoa nadhiri na kuziondoa kwa uaminifu, unavunja watu moyo. Wakati mwingine ni mafundi wa ujenzi ambao wanahusika kujenga nyumba ya Bwana, kufanya kazi ya Bwana, wewe ndio unakuwa mstari wa mbele kuwavunja moyo. Wakati mwingine ni watu ambao wanajitoa kuja kufagia hapa kanisani na kufanya hili au lile, kutenda kazi ya Bwana, wewe ndio uko mstari wa mbele kuwavunja watu moyo na kuwasema sema tu ulimi ulimi ili kuwakatisha tamaa, ili wasiendelee kuzifanya kazi ya Bwana. Uko miongoni mwa hao. Uko miongoni mwa hao. Na umekuwa huwezi kusimama kwa imani. Unasema ni wa zamani, lakini huwezi kuongoza watu kufanya mambo ya imani. Lakini wewe ndio mstari wa mbele kuambia watu haiwezekani. Lazima ujiulize kama uko miongoni mwa hawa, unanungunika kinyume na Musa, unatamani kama hivi nitaacha wokovu, kama hivi nitaacha wokovu. Unaanza kuwa na tamaa na kuwahusudu wale mataifa. Unaanza sheria zimezidi, kanuni zimezidi, mambo haya yamezidi, yamezidi. Mtu asinibabaishe. Ulikuwa unasapotiana na watu wote wa namna hiyo. Ujue kuna mapigo yanayoendelea katika maisha yako pasipo wewe kujua. Yataendelea. Moto utaendelea kuwaka katika marago kama usipolalama na kurekebisha haraka mbele za Bwana. Na unapojifanya mjuaji leo na kuendelea kukalia kiti chako, mazito yanakuja, mazito yanakuja. Bwana hataacha, ataendelea kukupiga na kukuangamiza, na Kanaani kwako itakuwa ni ndoto. Lakini pale utakapolia kama watu wale walivyolia na kuja mbele za Bwana na kusema, Bwana, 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 huenda unanipata. Ni rahisi kuelewa, wakati mwingine yanakupata mfululizo, unajaribu kuomba, unakemea, wapi? Kumbuka ni wapi ulikuanguka. Kumbuka ni wapi ulikuanguka, ukatubu. Pale ambapo umeshiriki katika moja ama jingine, unatakiwa haraka. Hakuna wimbo hapa, hakuna kubembelezwa hapa. Unatakiwa haraka ukimbilie madhabahu ya Bwana. Unatakiwa ukimbilie haraka madhabahu ya Bwana na kumwambia Bwana, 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 nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada, nahitaji msaada. Jifanye jeuri, endelea kujifanya jeuri, endelea kujifanya jeuri, endelea kujifanya jeuri. Yesu Kristo ni yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Endelea kujifanya jeuri kwamba wewe huwezi kubabaishwa na mtu, kwamba wewe huwezi kubabaishwa na mtu, huwezi kubabaishwa na yeyote, huwezi kuburuzwa. Endelea kujifanya mwamba, endelea kujifanya mwamba. Unaweza kushindana na Bwana, wewe kiumbe unaweza kushindana na Bwana. Ashindana na Bwana atapondwa kabisa. Unaweza kushindana na Bwana, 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 unaweza kushindana na Bwana. Umeshiriki kwa namna yoyote mbalimbali, kwa ulimi, neno linazungumzwa, neno linazungumzwa. Kuna hukumu ndani mwako, kuna hukumu ndani mwako, kuna hukumu ndani mwako. Unahitajika kuinuka kwenye kiti chako, kuinuka kwenye kiti chako na kusogea. Isogelee madhabahu ya Bwana, isogelee madhabahu ya Bwana, isogelee madhabahu ya Bwana, isogelee madhabahu ya Bwana na kumwambia Bwana, niwie radhi mimi mwenye dhambi, niwie radhi mimi mwenye dhambi, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nimeiharibu kazi yako, nimeiharibu kazi yako, nimeiharibu kazi yako. Hakika nimestahili kuangamia, hakika nimestahili kuangamia, hakika nimestahili kuangamia. Bwana, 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 utapata msamaha kirahisi, utapata msamaha kirahisi, utapata msamaha kirahisi, utapata msamaha kirahisi. Ni pale utakapolia, ni pale utakapolalama, ni pale utakapougua, ni pale utakapougua, ni pale utakapolalama. Katika jina la Yesu. Bado wako watu wengine wamekalia viti, wakati watu wa namna hiyo uliwapokea katika nyumba yako. Wakati watu hao walipokuwa wanazungumza, ulitega masikio yako kuwasikiliza, wala kuwakemea, na bado umekalia kiti, bado umekalia kiti. Unafikiri toba utaipata huko kirahisi? Toba haiwezi kuja huko mpaka utakapoinuka na kusema, mimi hapa Bwana, mimi hapa Bwana, nimeshirikiana na watu hawa, nimetikisa kichwa, nimetikisa kichwa, nimewakaribisha katika nyumba yangu. Ni mpaka hapo, Utakapoinuka na kusema Bwana na mimi, na mimi, endelea kujifanya mwamba, uonekane wewe ni zaidi, unafaa mbele ya watu, mapigo yatakufuata, mapigo yatakufuata. Yeye Bwana habadiliki, hawezi kukubaliana na uchafu, atasimama upande wa neno lake, atasimama upande wa neno lake. Umeambia watu kanuni, kanuni zimezidi, kuvaavaa vilemba kumezidi, kuvaavaa vilemba kumezidi, sheria, sheria na kanuni zimezidi. Unahitaji kuinuka na kulalama mbele za Bwana na kumwambia Bwana nisamehe, Bwana nihurumie, Bwana nisamehe, Bwana nihurumie, Bwana wewe ni mwingi wa rehema, nihurumie Bwana. Endelea kulalama, mwambie Bwana nisamehe, najuta kwa uovu Bwana. Ni uovu wa kuniangamiza, ni uovu wa kuniangamiza, ni uovu wa kuniangamiza, ni uovu wa kuniangamiza, ni uovu wa kuniangamiza Bwana, ni uovu wa kuniangamiza Bwana. Oh Bwana, usinifanye kama Kora, usinifanye kama wana wa Kora. Bwana nisamehe, Bwana nisamehe.
Zungumza na Bwana, malizia kuzungumza na Bwana kwa sauti kubwa. Piga kelele mbele za Bwana, piga kelele mbele za Bwana. Na kama unafikiri umesimama, mwambie Bwana, nisaidie mimi nami nisianguke katika uasi, nisaidie mimi nami nisianguke katika uasi, nisianguke katika uasi, nisianguke katika uasi, nisianguke katika uasi wao.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini